Welcome back once again to Frontliner YouTube channel, and if you're watching us for the first time, please kindly take a second of your time and subscribe to our YouTube channel. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Now, ladies and gentlemen, on this particular video, allow me to ask you a question by flipping pages back to William Samoei Ruto's promises during the burial of the late ODM party leader, Honorable Raila Amolo Odinga, whom was laid to rest in peace 2 weeks ago in Siaya County in Bondo constituency at Kang'o Ka Jaramogi Oginga Odinga, whereby during the burial of the Baba Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto himself promised Raila Amolo Odinga's bodyguard Maurice Ogeta during the burial ceremony that he will make sure that Maurice Ogeta work with him to secure the legacy of the late ODM party leader Raila Amolo Odinga.
I must thank his security people, Maurice Ogeta especially. Thank you very much, Maurice, for standing with Raila always. I remember Maurice, in our days of ODM, this Maurice used to wipe our shoes when we came late from campaign. Maurice, I want to tell you, Government of Kenya, as we look after Raila's legacy, you too will stand guard with us to look after Raila's legacy.
That was the video. Si alisema hivyo vizuri. But up to now, I'm not seeing the seriousness of William Samoei Ruto having Maurice Ogeta under his security team, because that is the only place that Maurice Ogeta can fit. Awekwe hapo, ama fanyie Mama Ida kazi, ama any other politician in this country of Kenya, but only those people that used to be much closer with Raila Amolo Odinga during his entire life inside Kenyan politics. And why am I asking that simple question? Few months ago, William Samoei Ruto set a team for compensation to the people that were mistreated badly during the anti-government protests here in Kenya. But with the time, I'm not seeing the seriousness of the compensation. And I'm not seeing William Samoei Ruto trying to pressure so that the family that were mistreated illegally by the rogue police officers in this country of Kenya can find justice.
Kama kuna mtu alikufa wakati wa maandamano, sasa tutatoa pesa ya serikali tuwalipe familia zao na tuhakikishe ya kwamba tunaleta umoja na usawa katika taifa letu la Kenya, so that we can bring healing in our communities and in our regions tukienda mbele. Tumekubaliana?
So do you want to tell me that William Samoei Ruto will secure a job to Raila Amolo Odinga's bodyguard, yet, even yet, what he promised the families that were mistreated during the anti-government protest is not working? That is where I'm getting worried, because we need to talk about this issue. We need to pressure William Samoei Ruto to make sure that he fulfills some of his promises during the burial of the late ODM party leader Raila Amolo Odinga, because up to now, William Samoei Ruto is quiet. William Samoei Ruto is busy taking advantage of the development across the country as a way of campaigning. Anachukua advantage. Anaenda huko Nyanza ama mawapi, kwa mara wafanyia kazi juu mara nini, but Ruto is busy preparing the ground ahead of 2027 election and attacking his opponent each and every day that are also busy uniting to make sure that they challenge William Samoei Ruto on the ballot box. So right now, if Ruto promises you something, agree with him hapo hapo. Akisema na nyinyi mnacheza na Ruto. Ruto set aside compensation team, but up to now, they are not talking about that one. He's busy attacking Kalonzo, Gachagua, Matiang'i and campaigning ahead of 2027 election, but not working for the people of Kenya. And that is why I told you on this platform that for this particular time, for these 20, 21 months that are remaining for us to face William Samoei Ruto on the ballot box, please don't expect anything in terms of development projects in your wards, constituency, and counties, because what is remaining for William Samoei Ruto right now is to make sure that he prepare himself on the ground to Together with his party that is called UDA and a broad-based government team to make sure that he is going to secure presidency again in 2027 election, but not to work for the people of Kenyans. Right now, William Samoei Ruto is setting aside billions of money because 2027, millions and billions of money is going to be spent by the politician to the people of Kenyans to convince us because of what we witnessed during their leadership of 5-term limit in the office. And for those who don't know the legacy of Raila Amolo Odinga's aide, I want you to watch this video.
Hakuwahi kuzungumza kwenye kamera, hakuwahi kufanya mahojiano, na huenda hata wengi hawakujua jina lake. Lakini kama ulimfuatilia Raila Odinga kwa makini kwenye mikutano ya kisiasa na ya hadhara, ulimuona naye pia. Maurice Ogeta, kivuli kimya, hatua moja nyuma ya Raila Odinga, akitekeleza wajibu wake wa kuwajibikia usalama wake. Kwa miaka mingi alikuwa kivuli kimya nyuma ya Raila Odinga. Hakuwahi onekana hata akitabasamu. Alikuwa akiangalia kila eneo kuhakikisha baba yuko salama.
Baba tunaumia.
Kwake haikuwa kazi tu, ilionekana kama kiapo. Nchini India, wakati Raila alipokuwa akifanya matembezi ya kunyoosha miguu nyakati za asubuhi, Maurice alikuwa pale hatua chache nyuma yake. Video hii imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, imetajwa kama video ya mwisho wa waziri mkuu huyo wa zamani akiwa hai.
Rao 00.
Kisha ikaja safari ya kurejea nyumbani. Ndege ilipotua Nairobi, kamera zikamnasa tena. Safari hii si yule mlinzi mtulivu, bali mtu aliyevunjika moyo. Wakati mwili wa Raila Odinga ulipoelekea kwenye majengo ya bunge, Maurice Ogeta alionekana amevunjika moyo. Hata Rais William Ruto akatambua uchungu aliokuwa nao Ogeta na akamfariji. Ilikuwa taswira adimu ya kuona mlinzi mwenye huzuni akitulizwa na mkuu wa majeshi nchini.
Mkuu wa majeshi.
Katika uwanja wa michezo wa Nyayo, wanajeshi waliposimama kwa utaratibu wao, Maurice hakuachwa nyuma. Akiwa amevalia mavazi meusi, miwani ya giza kuficha macho yake, Maurice alisimama kando na umati. Hapa alionekana akishikilia doria kuhakikisha maiti ya mkubwa wake yako salama. Jukumu lake halikuishia hapo. Mwili wa Raila ulipofikishwa kaunti ya Kisumu, Maurice alikuwa ange katika uwanja wa ndege wa Kisumu, macho mekundu, mabega yamesimama wima. Mlinzi hodari akimrudisha mkubwa wake nyumbani, akidhihirisha uaminifu wa kupindukia. Swali ni je, Maurice ni nani? Maurice Ogeta ni mtaalamu wa usalama kutoka Kenya mwenye mafunzo ya hali ya juu. Ana tajriba ya hali ya juu ya kutoa huduma kama mlinzi binafsi. Alizaliwa na kulelewa Kondele, kaunti ya Kisumu, na amerembesha tajriba yake ya miaka mingi wa kudumisha nidhamu ya hali ya juu, busara na uaminifu. Ogeta ana uzoefu wa zaidi ya miaka 25 katika kazi ya ulinzi na karibu na ujasusi. Alipata mafunzo kuhusu masuala ya usalama nchini Afghanistan, Ufaransa, Israeli na Urusi. Anajulikana kwa mtulivu wake na umakini wa hali ya juu akiwa kazini. Ni afisa anayeheshimika katika sekta ya usalama hapa nchini kwa weledi na uwezo wake wa kudhibiti hali. Nje ya macho ya umma, anafahamika kama mtu mnyenyekevu, msiri na mwenye kujishughulisha na wajibu wake. Kwa wengi, Maurice Ogeta ni alama tulivu ya uaminifu na uadilifu katika taaluma inayohitaji ujasiri, uaminifu na nidhamu ya hali ya juu. Kwa hivyo, hata walinzi hodari zaidi wanazidiwa na uchungu na nafasi ya kuonekana kulia hadharani. Lakini uaminifu wa kweli haumfanyi kusahau nafasi yake. Maurice Ogeta, mlinzi wa mwisho, bado amesimama kwa ajili ya baba na mkubwa wake Raila Amolo Odinga. Grace Ng'ang'a, KTN.
Kiapo alichoapa cha kumlinda akiwa hai hadi katika hali yake ya mwisho.
That is the video that is having the legacy and how Maurice Ogeta used to serve Raila Amolo Odinga together with William Samoei Ruto a bit when Ruto and Raila were still together during the PNU, Jimara Wani, KANU, huko nyuma. Because William Samoei Ruto was once in ODM.
And they used to work together. Ruto and Raila walikuwa wanafanya kazi pamoja, whereby William Samoei Ruto is the person that make Raila Amolo Odinga to be the Prime Minister of the Republic of Kenya. So give me your thoughts in the comment section below. Do you think that William Samoei Ruto is going to secure a job for Raila Amolo Odinga's bodyguard Maurice Ogeta to secure the legacy of Baba Raila Amolo Odinga at this particular moment where William Samoei Ruto is busy singing two-term ahead of 2027 election, but trying to dump his own promises? Because Maurice Ogeta is now stranded in Siaya County in Bondo. Hey, that is the truth. So we need to pressure some of the things for them to work. We need to do that. So that is what I wanted to update you on, or to remind you of, that sometimes we need to remind the president some of the things. Because maybe anaweza sema ati, "Oh, mimi nilisahau." So that is what is happening, and allow me to leave you with this one as I am going to prepare other more updates and videos as they are arriving on our desk.